Nitaongelea swala la utaratibu wa ujazaji wa nafasi za ajira kwenye nchi yetu. Tunashukuru sana tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, ametangaza nafasi nyingi sana za ajira na vijana wengi wamejipatia ajira. Kwenye hilo tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna walakini kidogo katika utaratibu unaotumika kujaza nafasi hizi. Kwanza kabisa, tukiangalia ratio ya applicants kwa nafasi zile ambazo zinakuwa zinatangazwa inaonyesha namna gani tuna tatizo kubwa sana la ajira kwenye nchi yetu. Lakini tunaipongeza wizara kwa sababu tulitoa maoni nayo ikapokea, ikaanzisha vituo mbalimbali ambako watu sasa wanaweza kwenda kufanya interview tofauti na zamani ambao lazima waje sehemu moja. Changamoto inayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nafasi unakuta zinahitajika nafasi 100, lakini idadi ya watu wanaoitwa kwenye interview unakuta ratio yake ni hata 50 to 1. Unajiuliza kama hawa watu kwenye kuapply walitoa vyeti vyao, walisubmit vielezo vyote vilivyotakiwa, kwa nini waitwe watu wengi kiasi hiki kwa nafasi chache, ili hali tunajua fika hawa vijana wana changamoto huko waliko. Wengi hata akiitwa kwenye kufanya interview anakuambia hata nauli sina, sijui nitafikia wapi, sijui nitakula nini kwa hizi siku ninazoenda kufanya interview. Lakini wanaitwa vijana wengi, unakuta wanaitwa vijana, nafasi moja wanaigombania vijana 50. Kuna haja ya kufanya hayo? Lakini pili, vijana hawa wakifika kwenye interview, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tendency unaambiwa interview inaanza saa 3, lakini vijana watakaa pale mpaka saa 8 hamna interview iliyofanyika, hawajui wala hawajapewa utaratibu wowote. Kwa nini kama serikali inakuwa imejiandaa kufanya interview na kusaili vijana hawa, kwa nini wasijipange utaratibu ufanyike, vijana wafanye interview warudi majumbani? Inakuwa ni kama hawajajipanga. Lakini kingine tumeambiwa kwamba mnafanya interview, kuna baadhi yenu wanawekwa kwenye kanzidata ili nafasi zingine zikija wasifanye tena usaili, wachukuliwa kwenye kanzidata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo zuri, lakini lazima tuwe na transparency. Vijana watajiuliza kwamba tuna uhakika gani kwamba hawa waliowekwa sasa hivi ndio wale waliokuwa kwenye kanzidata? Tuna uhakika gani kwamba hawa hawajachukuliwa kutoka mifukoni mwa watu wakawekwa kwenye nafasi zile? Ushauri wangu kwa serikali, naomba kama kuna kanzidata, ile kanzidata iwe wazi, kila mtu ajue kwamba mimi kwenye kanzidata ni namba 3. Zikitangazwa nafasi 10 manake na mimi nimo. Zikitangazwa nafasi 20 na mimi nimo au simo, nasubiri kipindi kijacho, ili kuondoa sintofahamu kwa vijana kwenye swala hili la ajira. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.